Jimbo la Bungoma. Hujambo na karibu sana studioni.
Asante sana watazamaji. Kwa majina naitwa Mercy Wabomba, mimi ni mhudumu wa afya katika kaunti yetu ya Bungoma, na leo tutazungumzia kuhusu magonjwa yaliyopuuzwa ama neglected tropical diseases.
Asante, asante sana. Siku yako imekuwaje lakini?
Imekuwa salama, imekuwa nzuri kabisa. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ambapo ninataka kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yaliyopuuzwa haswa minyoo na kichocho.
Mtazamaji, kama ambavyo umekwisha sikiliza kwamba minyoo na kichocho ndicho ama ndo maswala tunayokwenda kuzamia kwa undani zaidi na huyu mhudumu wa afya ambaye vilevile ni mkuza afya katika kaunti ndogo ya Kanduyi, huyu Mercy Wabomba. Minyoo na kichocho bila shaka ni miongoni mwa magonjwa mengi tu ambayo yamepuuzwa, lakini tunaipa kipaumbele hapa katika jimbo letu la Bungoma. Tuangazie mwanzo kwamba mbona magonjwa yale yakaitwa magonjwa yaliyopuuzwa, neglected tropical diseases.
Asante sana Bwana Robert. Magonjwa haya yanaitwa neglected tropical diseases ama magonjwa yaliyopuuzwa kwa sababu ni magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele katika jamii ama katika serikali. Ni magonjwa ambayo hata ukiangalia ufadhili wake uko chini. Ni magonjwa ambayo yamesahaulika, hayajachukuliwa kwamba ni magonjwa ambayo yanaathiri watu kwa kiwango kikubwa, na ndio sababu tunaita neglected tropical diseases. Na haya magonjwa ni kama minyoo, kichocho, ni kama upele, magonjwa kama ya jiggers, magonjwa kama ya kuumwa na nyoka. Hayo ni magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele, lakini haya magonjwa yana athari kubwa sana katika maisha ya wanadamu.
Kwa hivyo ni yepi tunayo hapa Bungoma? Lakini mwanzo nitambulishe kwamba makala haya, mtazamaji, yamefanikishwa na African Institute of Health and Development, ndio wafadhili wa makala haya. Kwa hivyo katika magonjwa ambayo yamepuuzwa, yepi tunayo hapa Bungoma?
Magonjwa ambayo yamepuuzwa ni nilisema kwamba mojawapo ni kama minyoo na kichocho, na hayo magonjwa ndio inasemekana kulingana na utafiti kwamba ni magonjwa ambayo yanaathiri kiasi kikubwa cha watu katika hii kaunti yetu ya Bungoma.
Tungependa tuanzie katika minyoo. Bungoma ina wadi 45. Je, wadi hizi zote zina minyoo?
Ndiyo, wadi hizi zote ziko na minyoo, lakini ukija kwa upande wa kichocho utapata kwamba kichocho iko zaidi sana ama imeambukiza watu wengi sana ama iko, tunasema katika kimombo kwamba iko more prevalent katika wadi 17 katika kaunti yetu ya Bungoma. Nitataja zile wadi chache ambazo ninafahamu kwamba zimeambukizwa sana na kichocho. Zina watu ambao wameambukizwa sana na kichocho na ni wadi kama Sang'alo East, Sang'alo West, tuna Musikoma Ward, tuko na Bukembe West, tuko na zingine kama Sitikho, kule Kimilili, katika sub-county ya Tongaren tuko na Naitiri, Mbakalo. Hizo ni baadhi tu ya wadi ambazo kichocho iko kwa wingi ama inaambukiza watu sana, na ni kwa sababu ya sababu za kwamba kuna madimbwi ama tuseme chemichemi katika hizo sehemu ambazo konokono huwa wanakaa ndani na inajulikana kwamba konokono ndio wanabeba hivyo viini ama tuseme kwamba hiyo minyoo ambayo inasababisha kichocho.
Naam, asante sana mtazamaji unapofuatilia makala haya hapa West TV. Mgeni wetu bila shaka si mwingine bali Mercy Wabomba. Kwa hivyo kama ulivyosema tu kwamba tuzamie mwanzo katika minyoo, alafu tuelekee vile vile katika kichocho ama bilharzia. Kwa wale tunaitambua kama bilharzia, lakini Kiswahili basi tunaita kichocho. Tuanze na aina ya minyoo.
Naam, asante sana. Kuna aina tofauti tofauti za minyoo. Kuna minyoo inayoitwa minyoo mijeledi, kwa kimombo tunaita whipworms. Tuko na minyoo mviringo ambayo tunaita roundworms. Tuna pinworms, tuna tapeworms, tuna hookworms.
Sasa hizo ni baadhi ya aina tano ya minyoo ambayo huambukiza wanadamu.
Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu minyoo hapa Bungoma, kati ya zile aina tano ambazo umekwisha taja, ni wepi wapo wale, ni aina gani hasa inasumbua watu wetu katika wadi hizo 45?
Yeah, naam. Minyoo wote ambao nimetaja wapo na wanasumbua sana wanadamu.
Wapo. Kwa hivyo basi tuangazie Mercy kwamba mtu anaweza pataje minyoo?
Mtu anaweza pata minyoo kwa kupitia kwa udongo, ndio sababu tunaita soil transmitted helminths. Lazima kuwe na udongo ulio na unyevunyevu na ulio na joto kidogo, ndio unaweza ku support mayai ama tuseme the larval stage ya minyoo, ndio waweze kukua na ndio waweze kuambukiza binadamu. Kwa hivyo minyoo inasababishwa na uchafu sana sana haswa ya kinyesi cha binadamu. Sasa kinyesi kijipata katika udongo na kije ama mwanadamu yeyote yule aweze kukikula kupitia kwa chakula ama kupitia kwa mikono michafu ama kwa kukanyaga uchafu ule, tutapata kwamba hiyo minyoo inajipata imeingia katika kupitia kwa katika ngozi ama kupitia katika mdomo wa mwanadamu na itajipata imeingia katika damu. Na mara nyingi utapata kwamba hii minyoo ikipitia katika ngozi utapata kwamba inasonga na damu, na katika hali hiyo itajipata iko katika koo la binadamu na itasababisha irritation kidogo katika koo. Sasa itafanya kwamba uweze kukohoa, na ukikohoa hivyo hii minyoo itaruka na itaingia katika tumbo. Na ndio sababu unapata kwamba minyoo huwa inakaa katika tumbo la mwanadamu.
Aha, kwa hivyo ukikohoa kwamba inaingia sasa katika utumbo.
Naam.
Atajuaje mtu kwamba ana minyoo hizi ambazo tumekwisha zungumzia jinsi ambavyo zinaweza kupatikana? Dalili na ishara zake zipi?
Asante sana kwa hilo swali. Mtu atajuaje yuko na minyoo? Kuna dalili tofauti tofauti ambazo zitafanya mtu yeyote yule ajihisi kwamba yuko na minyoo, ama mtu mwingine aweze kujua ama aweze kutambua kwamba mtu fulani yuko na minyoo. Dalili ya kwanza ni kwamba utapata kwamba mtu kama huyu atakuwa aidha ana appetite ya juu sana ama appetite ya chini. Alafu utapata kwamba afya yake itakuwa ya kudhoofika kabisa. Mara nyingi utapata mtu huyu anachoka kila mara. Mtu huyu anaweza kuwa na tumbo kubwa kwa sababu ya minyoo wengi kuja katika tumbo lake. Saa zingine utapata kwamba tumbo inauma na sana kwa watoto. Na ita bloat. Kubloat ni ile hali ya kufura na kuwa na gas nyingi. Saa zingine inasababisha diarrhea ama kuendesha katika binadamu. Utapata kwamba mara nyingine unapata kwamba kama ni mtoto, ukiangalia nywele yake itaonekana iko nyepesi sana, na mara nyingi utapata kwamba inametameta ama inang'aa sana kuliko ile nywele ya kawaida. Hivyo utaweza kutambua kwamba mtu huyo ana minyoo. Ikiwa ni watoto pia utapata kwamba mtoto saa zingine ata minyoo akijaa katika tumbo, utapata huyu mtoto ana vomit, anatapika minyoo, ama saa zingine katika choo yake ama kinyesi utaona kuna minyoo. Sasa sana sana hao minyoo ambao hutoka kupitia kwa mdomo ama katika kinyesi ni kama roundworms na whipworms. Asante sana.
Asante sana mtazamaji unapozidi kufuatilia makala haya. Kama nilivyosema tu ni kwa hisani ya African Institute of Health and Development. Basi tuangazie kwamba ni masuala yapi yanamweka mmoja katika athari ya kuweza kupata minyoo. Ni nini na predispose yule mtu katika kuwa katika nafasi kwamba kutokana na hii anaweza kujikuta na minyoo?
Asante sana Robert tena kwa swali hilo. Ni vipi tutaweza kupata minyoo ama tutapata minyoo kwa njia gani?
Ama ni mambo yapi ambayo yana predispose binadamu kwa kupata minyoo? Sana sana minyoo huambukiza zile jamii ambazo huwa ziko ama zina poverty levels zao ama zinapitia katika hali ya umaskini. Utapata kwamba jamii kama hizo ndizo ziko katika athari ya kupata minyoo kwa sababu kitu kimoja ni kwamba jamii kama hizo huwa mara nyingi hawana choo ama hawana uwezo wa kukuwa na choo, na hali ya usafi ama ya mazingira na usafi wa miili yao pia mara nyingi utapata kwamba iko chini, na pia wanahuwa hawajapata elimu ya kutosha kuhusu vile wanaweza kujizuia kupata magonjwa fulani. Tunaweza sema kwamba jamii kama hizo huwa ziko ignorant about their health issues. Kwa hivyo ni rahisi sana jamii kama hizo kutumia misitu kama choo, na katika hiyo hali utapata kwamba pia jamii kama hizi huwa haziwezi kuaccess maji kwa urahisi, na kwa hivyo hata kunawa mikono, practices kama za kunawa mikono huwa hazipo ama ziko chini. Kwa hivyo utapata kwamba hayo mazingara yakiwa machafu, huenda inzi wakatapakaa kila mahali, na wakitoka hapo wapate chakula ambacho kiko wazi, utapata kwamba kikiliwa na jamii kama hizo huwa kuna uwezekano wa kupata minyoo kwa njia ya haraka. Alafu pia kwa sababu ya ukosefu wa choo utapata kwamba misitu ndio inatumika kama choo. Kwa hivyo mvua hata ikinyesha huwa inateremsha hayo maji, yanaingia katika mito ambayo mara mingi huwa ndio the only source of water, of drinking water. Na pia jamii kama hizo huwa hazina uwezo wa kutreat maji. Kwa hivyo ni rahisi hiyo maji ikiwa contaminated na mayai ya minyoo ama minyoo yenyewe ile larval stage ambayo inaweza kuambukiza, iko infective, utapata kwamba minyoo inaweza kuambukiza jamii kama hizo.
Naam, asante.
Asante.
Unasema kwamba kinga ni heri kuliko tiba, sio?
Ndiyo kabisa.
Kwa hivyo tungependa tuzame pakubwa Masi katika kwamba ni vipi tunaweza kuzuia mtu kupata minyoo, na of course tukishinda kuzuia basi lazima tutibu, sio?
Ndiyo kabisa.
Kwa hivyo tuangazie kwamba katika kaunti yetu hii ya Bungoma, wadi 45, ambapo tumesema kwamba kuna wale ambao bila shaka wanaishi katika mazingira ya hali ya uchochole, hali ya umaskini, kiasi kwamba wasiwezi kumudu kuchimba ama kumiliki choo.
Ndiyo.
Wanategemea labda kwenda katika mashamba ya miwa.
Naam.
Wanategemea kwenda kwa jirani, na wakati mwingine jirani pia anakuwa mkali kweli kweli, kwamba oh, unajua kila mtu kuna matumizi mabaya ya choo pia.
Ya, ndiyo kabisa.
Kwa hivyo tuzungumze kwamba tuzuie vipi manake na ndugu mmoja mara nyingi anapenda kutuchekesha kwamba mtu anapokwenda kuoga kawaida katika nyumba ambayo labda ni self contained, kwamba hawakukosea wale ambao huwezi kuwa na choo hapa alafu mahali pa kuogea ni kule. Mara nyingi hata unaweza pata moja imekuwa ni double, kwamba ni choo sehemu ya kuogea na ama iko hapo karibu, kwamba labda unaweza kwenda kuoga lakini hisia fulani za choo ndogo ama kubwa ikakuja, kwamba kuna wale ambao wana desturi ya kuogelea mitoni, kwamba kama mtu ako kwake na hisia kama zile huchanganyika, anataka kuoga tena anataka kwenda msalani, kwamba then kuna uwezekano kwamba hata na wale wanaogelea wanakwenda choo hapo hapo tu.
Yeah, sure. Yeah, mara nyingi utapata inatumika. Yeah. Kwenda msalani.
Kwa hivyo tuzuie vipi mtu kuweza kupata minyoo?
Yeah, asante sana Robert, at least umefafanua kiwango kikubwa cha kuhusu vile binadamu anaweza kupata minyoo. Kwa hivyo ni vyema kupambana na njia za ambazo tunaweza kupata minyoo ama sababu ambazo zinaweza fanya tukapata minyoo. Na njia moja ni kuhakikisha kwamba tuna vinyesi vinawekwa mahali ambapo panatakikana. Njia moja ni kuhakikisha kwamba tuna vyoo. Nilivyosema hapo awali kwamba kukosa choo pia ni mojawapo ya njia ambayo inaweza kufanya tukaweza kuambukizwa na minyoo. Njia nyingine ni kuhakikisha kwamba mazingara ni masafi. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba tuna vyoo. Tukiwa na vyoo inamaanisha kwamba hatutakuwa na vile Kinyesi kitatapakaa katika mazingara. Cha pili ni kuhakikisha kwamba tunatibu maji yetu kabla hatuja kunywa, kwa sababu ni muhimu kukiwa na uwezekano wa kuwa na minyoo katika maji na tutibu hayo maji, inamaanisha kwamba tutakuwa tumeua vile viini ambavyo vinaweza sababisha minyoo ama mayai ambayo yanaweza kusababisha minyoo. Njia nyingine pia ni kuhakikisha kwamba tunanawa mkono kila wakati. Tukinawa mkono kila wakati tutaweza kuzuia magonjwa mengi sana. Tukumbuke wakati wa COVID-19 ama wakati wa corona, njia ile ilisaidia sana wananchi ama jamii ilikuwa ni ile hali ya kunawa kila mara. Mikono yetu huwa inaguza vitu vingi sana. Tunajipata tumeguzaguza mahali pengi, tunajipata hata katika choo, vyoo vyetu. Unapata zile public toilets ama vile vyoo
Vya umma.
vya umma. Mara nyingi utapata kwamba kuna wale watu ambao sijui ni anaweza kuwaita jina gani, lakini utapata kwamba ametumia vidole vyake kufanya nini? Kujipanguza. Kwa hivyo akipaka hicho kinyesi katika mlango na uguze huo mlango, mikono yako itakuwa contaminated. Na kwa hivyo ukienda kula chakula kwa njia bila kunawa utajipata kwamba umeambukizwa na minyoo. Kwa hivyo kunawa mkono na sabuni. Sabuni imesemekana kulingana na utafiti wa kisayansi kwamba inaweza kuua 99.9% of the germs ambazo zinaweza kusababisha tukapata magonjwa. Kwa hivyo kunawa mkono ni muhimu sana. Njia ingine ambayo tunaweza zuia minyoo ni kuhakikisha kwamba hata matunda ama chakula chochote kile tukioshe vizuri, ili tuhakikishe kwamba germs zote ambazo zinaweza kuwa ziko hapo zinatolewa kwa njia ya kuosha hiki chakula vizuri. Pia kupika chakula vizuri ni muhimu. Ni muhimu tupike chakula vizuri ili tuweze, moto inajulikana kuua baadhi ya germs nyingi ambazo zinasababisha magonjwa. Kwa hivyo tukipika chakula vizuri tutaua germs zozote ambazo zinaweza kuwa ziko katika chakula. Asante sana Robert.
Asante, asante sana Mercy Wabomba hapo za afya hapa Kanduyi. Umesema vizuri, ukasisitiza chakula kipikwe na kipikwe vyema.
Ndio kabisa.
Usitumbukize tu alafu inaanza kuchemuka kwamba unaanza kula. Hapana, kwamba ichemuke ni chemuke vyema ama ive vizuri.
Naam.
Umezungumza kuhusu umesisitiza kuhusu kunawa mikono kwamba inachangia pakubwa katika kuzuia.
Ndio.
Nataka tumkumbushe na mtazamaji anayefuatilia kipindi kwamba ni wakati gani ule ambapo tunaweza sema kwamba lazima unawe mikono.
Kuna nyakati nyingi sana ambazo tunaelezwa hata na wahudumu wa afya ambazo ni muhimu sana kunawa, na tukizingatia hizo nyakati tukuwe tunanawa mikono nyakati hizo, tutapunguza kwa ukubwa sana maambukizi ya magonjwa. Kwa hivyo ni vyema kunawa mkono baada ya kutembelea msalani ama tuseme choo. Ukishatoka katika choo, kuna uwezekano mikono yako itakuwa imepata germs ambazo zinaweza sababisha magonjwa. Pia wakati mwingine ambao tunahimizwa kwamba tunawe mkono ni wakati ambapo huwa mara nyingi tumebadilisha diaper ya mtoto ama nepi ya mtoto. Ni vyema iwe ni mkojo, ni vyema tunawe mikono yetu. Kuna kinyesi kizuri kuliko kingine. Cha mtu mkubwa kinafanana tu na cha mtoto mdogo. Unajua kwamba jamii huwa tuna ile tabia ya kusema kwamba kinyesi cha mtoto mdogo hakina madhara kuliko hakina madhara mengi, lakini kinyesi ni kinyesi tu, kinyesi ni kinyesi tu.
Wanakuwa na mapoza poza.
Pia wakati ambapo tunahimizwa tuwe tunanawa mkono ni kabla ya kuguza chakula, kwa kimombo tunasema kwamba before handling of food. Pia kuna uwezekano mikono yetu inaweza kuwa imeshika uchafu kwa njia yoyote ile. Saa zingine utapata kwamba hata gadgets zetu kama simu Huwa zinabeba germs nyingi. So ni muhimu kunawa mkono kabla ya kushika chakula, na pia kabla ya kula chakula ni muhimu tuhakikishe kwamba tumenawa mikono yetu. Asante sana.
Asante sana bila shaka. Najua hatuna maji, lakini bora ingependa ungedemonstrate kwamba unajua kuna watu unao tu takataka hivi mbio mbio amekwisha anza kukula.
Yeah.
Bila shaka kuna mpangilio fulani, kuna taratibu fulani ambao unafuatwa katika kunawa mikono. Japo hatuna maji hapa, sijui kama unaweza kuzungumzia kwamba mtu tunaposema kwamba mtu amenawa vizuri ni kule kufanya nini?
Hatuna maji hapa. Tunaposema kwamba mtu amenawa vizuri ni kwamba amenawa kwanza, kitu cha kwanza tunafaa kuzingatia kuhakikisha tuko nacho ni sabuni na maji safi. Maji safi ni yale maji ambayo tunasema kwamba yanatiririka, yasiwe ni maji yamesimama mahali pamoja. Kwa hivyo lazima uwe na sabuni. Nilisema kwamba sabuni huwa inaua 99.9% of the germs ambazo huwa tunabeba, na maji huwa yanasaidia tu kusoak ile sabuni na kuhakikisha kwamba tunaponawa tunatoa uchafu wote ambao uko katika miili yetu. Na kuna zile steps ambazo tunafuata za kunawa. Kwa hivyo step ya kwanza ni kuhakikisha kwamba una wet mikono yako.
Ndio hatua ya kwanza.
Hiyo ndio hatua ya kwanza. Uwet mikono yako iwe nyevunyevu ili unapopaka sabuni itaweza kujipaka vizuri ama kukua rahisi kutoa hata uchafu.
Leo tunarahisisha tu kwamba ndio iweze kushika.
Ya kabisa, iweze kushika vizuri. Alafu unapomaliza hivyo sugua mkono kwa vizuri, uchukue muda wako usugue kila mahali. Huwa tunahimizwa kwamba tunasugua, hatuna maji hapa, lakini sugua mkono yote vizuri, sugua hapa katikati, katikati ya mkono.
Oh yeah.
Kuna mikono zote mbili, tumia vidole ama vidole na makucha kusugua katikati ya mkono, usugue katikati ya mkono mwingine, sugue katikati ya vidole. Ujaribu kutoa uchafu ambao unaweza kuwa umejificha katika wale ambao wanakuza makucha. Ni vyema pia kuhakikisha kwamba katika ndani ya hayo makucha unahakikisha kwamba umetoa uchafu wote. Alafu unapomaliza hivyo unafanya nini? Una rinse mikono yako. Ya hivyo ukisha rinse unamaliza hivyo. Katika sisi kama wahudumu wa afya tunaelimisha watu kwamba ni vyema tusitumie kitu chochote kupanguza mikono yetu. Kuna wengine wanatumia serviettes, kuna wengine wanatumia towel. Kuna hoteli zingine utaenda upate kwamba kuna, sijui kama umeona Bwana Robert, unapata zile hot towels.
Yes.
Zile hot towels ndizo zinatumika. Unapata kwamba hoteli kama hizo labda huwa hazina maji yanayotiririka, lakini utanawa vizuri uhakikishe kwamba germs zote zimetoka katika mikono yako ikiwa unanawa na sabuni na maji. Asante sana.
Sana nzuri mtazamaji, unapozidi kufuatilia makala haya hapa Westv. Katika runinga yako utagundua kwamba tunazungumza kuhusu minyoo na kichocho. Bila shaka ni katika familia ya magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele, ndipo tunazungumzia katika kureawaken kwamba zipo na lazima tuhitaji kutilia mkazo hata na sisi binafsi. Tuzungumze sasa kuhusu athari, the dangers of minyoo.
Ndio kabisa.
Mtu akiwa na minyoo inamweka katika athari gani, Mercy?
Mara nyingi unajua mtazamaji mahali ulipo, mara nyingi jamii huwa haijatilia maanani shida ama kutilia maanani ugonjwa wa minyoo, ama saa zingine unaweza pata kwamba tunaelimishwa kwamba tukuwe tunafanya deworming ili kuzuia minyoo ama kutibu minyoo, na utapata kwamba minyoo ina athari zake ambazo ni kubwa sana vile tunavyojua. Utapata kwamba minyoo ikiwa nyingi katika tumbo la mwanadamu, utapata kwamba mara nyingi ina Inaweza kusababisha obstruction. Obstruction ni ile tumbo kujifunga ama kufungana, na inaweza fungana kiasi cha kwamba hata chakula kinaweza kosa kupita ukisha kikula. Kwa hivyo unapata kwamba hata mara nyingi utakula na unatapika kwa sababu hakutakuwa na nafasi ya kutosha ya ku sitiri ama ku allow, kwa kimombo naweza sema kwamba kuallow chakula kikae katika nafasi, kutakuwa na nafasi ya kutosha katika matumbo ya mwanadamu. Kwa hivyo utapata kwamba chakula hakiwezi kuenda na huenda hata matumbo yakaharibika. Nitatumia lugha ambayo labda ni rahisi kwa jamii kuelewa ninajaribu kumaanisha nini. Pia utapata kwamba hiyo obstruction ikishafanyika huenda hata tukahitaji kukufanyia upasuaji ndio uweze kuishi maisha yako ya kawaida. Kwa hivyo hiyo ni athari moja kubwa sana ambayo inaweza sababisha minyoo. Katika wale wanafunzi ambao wanaenda shule, nilisema kwamba minyoo mara nyingi huwa inaathiri watoto kiasi kikubwa, kwa sababu watoto mara nyingi utapata kwamba hawana ile umakinifu mzuri wa kuzingatia kunawa mikono, wa kuzingatia kukula chakula safi, wa kuzingatia mambo mengi kama kuosha mikono baada ya kuenda msalani. Kwa hivyo utapata kwamba mtoto ambaye ameathirika na minyoo atakosa minyoo. Nitapeana example ya minyoo kama hookworms. Hookworms huwa wakiingia katika matumbo ya mwanadamu wanachimba, wakichimba hivyo utapata kwamba kutakuwa na intestinal bleeding, na hiyo bleeding itasababisha anemia, upungufu wa damu mwilini, sababu utajipata kwamba kila mara unapoenda chooni unapata kwamba kinyesi chako kinakuwa na damu. Damu itavuja hivyo hadi ujipate kwamba una kiwango kidogo sana cha damu mwilini. Ukiwa na kiwango kidogo cha damu mwilini utajihisi ukiwa umechoka kila mara, utakuwa na anemia. Anemia hiyo pia itasababisha upungufu wa kiakili. Kwa hivyo mtoto kama huyo hataweza kufanya vizuri katika masomo yake kwa sababu ya hizo dalili ambazo ama hizo athari ambazo nimeweza kutaja. Kwa hivyo utapata kwamba mtoto kama huyo, kwa sababu atakuwa na low concentration katika darasa, kwa hivyo performance yake itakuwa chini na hata huenda akakosa kukuwa na nguvu ya kuenda shuleni. Kwa hivyo ni muhimu tuzingatie mambo ambayo nimesema kwamba tunanawa mikono kila wakati, tunakula chakula ambacho kimepikwa vizuri, tunahakikisha kwamba tuna vyoo ili tusiweze kuathirika ama watoto wetu wasiweze kuathirika na minyoo. Asante sana Robert.
Mtazamaji, asante sana. Kama ndo unajiunga nasi tu, tunaangazia kuhusu magonjwa yaliyopuuzwa, lakini tumeweka kipaumbele katika minyoo na kichocho hapa Bungoma. Kwa hivyo baada ya kuzungumza haya yote kwamba labda wameshindwa kuzuia, sasa una minyoo, twende katika matibabu yake sasa.
Asante sana Robert na watazamaji mahali popote mliko. Minyoo inatibiwa katika hospitali na mara nyingi tumekuwa na zile campaigns ambazo tumeweza kutibu jamii wakiwa manyumbani mwao, na huwa tunatibu kwa kutumia madawa. Madawa haya kuna mojawapo inaitwa albendazole na kuna dawa ingine ambayo tunaitambua kama mebendazole. Kwa hivyo haya madawa ndiyo tunatumia kutibu minyoo. Madawa haya yana uwezo kuua hao minyoo na pia yana uwezo wa kuzuia tena usipate minyoo ikiwa hauna. Madawa haya utayapata katika mahospitalini, mahospitali yote ya serikali. Utapata haya madawa katika hospitali zote za kiserikali. Na pia tukipata wafadhili sisi kama serikali, huwa tunapata wafadhili ambao wanasupport hizo mass campaigns, ambapo huwa tunafanya mass drug administration na tunatibu kila mwanadamu ambaye Yuko katika jamii ambayo inasemekana kwamba minyoo huwa iko kwa wingi ama inaambukiza sana wananchi. Kwa hivyo ni muhimu kwamba tukipata fursa ya kupata haya madawa tuitumie kwa sababu ni muhimu. Tukitibiwa kila mara kwa mara tutaweza kuangamiza minyoo. Asante sana Bwana Rob.
Kuna mtazamaji ametuma swali anauliza kwamba ndipo mtu adhibiti vizuri ama vyema minyoo, anastahili kumeza dawa ya minyoo mara ngapi kwa mwaka?
Ndiyo mtu aweze kujikinga vizuri ama kuhakikisha kwamba amejitibu vizuri. Huwa tuna recommend kulingana na WHO ni kwamba mwanadamu anafaa kujikinga ama kumeza dawa ya minyoo kila baada ya miezi 6. Kwa hivyo kwa mwaka una miezi 12. Kwa hivyo katika mwaka tunafaa kutumia madawa ya minyoo kwa mara 2. Asante.
Asante sana unapozidi kufuatilia makala haya hapa Westv kwa hisani ya African Institute of Health and Development. Tunaangazia kuhusu magonjwa yaliyopuuzwa pakubwa, tukisisitiza kuhusu minyoo na kichocho, na tumetoka kuangazia tu kuhusu minyoo na mtaalamu mhudumu wa afya huyo hapa Kanduyi Bungoma, Mercy wa Bomba. Mimi naitwa Ilko Robert. Tunapumua japo kidogo, na tukirejea mtazamaji, tutakuwa tunazamia sasa katika kichocho. Kichocho ni nini? Ni vipi unaweza kupata kichocho, matibabu na vile vile kwamba athari zake ni zipi? Mengi zaidi ni baada ya kupumua japo kidogo tu, alafu tunarejea.
We do not associate with outsiders. Taka is the future king. We must protect the bloodline.
But Dad, I saved his life.
Oh, what a handsome boat.
Hola.
Smooth, strong, easy on the eye, and that's just the boat.
Nope, we are not turning our living room into some kind of gladiator fighting pit. What is Ozzy doing here?
He will be challenging his greatest enemy.
Is that our mailman?
I can help you.
How?
'Cause I'm a kid.
You are the chosen one.
No, no, let's not give her a complex.
Good luck, short stack. It's all up to you. No pressure. Hope this works.
All right, let's find these ifs some kids.
Chief!
Yaani kazi yako ni kulala tu.
Unaona hii picha? Ni motako bwana, hii mahindi iko hapa sasa, ndio iko kwa shamba yangu, nikavuna nikajaza store, nikauza, we nikakuwa mtosi.
Acha nikwambie. Hii inaitwa Lavender Total. Hii ni NPK foliar fertilizer. Hiyo ndoto uko nayo, mavuno itajaa kwa store yako furi furi.
Lavender Total huboresha ukuaji wa mizizi ya mimea. Pia inaongeza uwezo wa mimea kupambana na kiangazi na magonjwa. Hivyo unapata mazao furifuri. Lavender Total kutoka Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth.
Revisha ushinde. Open and save in your KCB Goal Savings Account and win. 50K ya holiday inaweza drop instantly. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom aparto ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Khurakho mumakhono ka Yesu nga Skiza tune yowo, mina *811*156#. Mina *811.
*156#.
Westv, tazama ilivyo. Asante sana mtazamaji, unapozidi kufuatilia makala haya kwa hisani ya Green, bila shaka kwa hisani ya African Institute for Health and Development, ndio wadhamini wa kipindi hiki. Tunaangazia kuhusu magonjwa yaliyopuuzwa, lakini pakubwa tunasisitiza kuhusu minyoo na kichocho, na tumekwisha angazia pakubwa minyoo, na nilikuwa nimekwisha kuambia mtazamaji kwamba tukirejea basi tutakuwa tunaangazia vile vile kuhusu kichocho, lakini kuna maswala yametumwa katika ile nambari iliyo chini ya kwenye simu runinga yako kule. Kuna ule Masa anauliza kwamba tumewaona na mara nyingi tu watu ambao wako akili punguani. Anauliza pia kama wao vile vile udiwomu. Alafu kuna mmoja anauliza vile vile kwamba na watoto je, wao pia wanadiwomiwa, na iwapo ndio wakiwa na umri gani? Karibu tuanzie hapo, alafu turejee katika kichocho.
Asante sana Robert, na watazamaji ambao wameuliza hayo maswali. Ndio, watu ambao wana akili punguani ni binadamu tu kama binadamu wengine wa kawaida, na ni vyema pia kuhakikisha kwamba wamejizuia kupata minyoo. Hao pia mara nyingi utapata kwamba watu walio na akili punguani huwa hawazingatii ama hawakui very keen, hawakui na umakinifu pia wanapofanya shughuli zao. Kwa hivyo huwa wanakuja in contact ama wanapatana na uchafu kila mara kwa mara. Na kwa hivyo ni vyema kuhakikisha kwamba wanameza dawa ya minyoo kila baada ya miezi 6. Kwa hivyo ni muhimu pia wapate dawa ya minyoo. Watoto wadogo nao huwa tuna advise wazazi kwamba mtoto chini ya mwaka mmoja asiweze kupewa dawa ya minyoo kwa sababu ya athari ambazo zinaweza kutokana na side effects ambazo hizi dawa za minyoo zinaweza kuleta. Na pia umri huo watoto kama hao huwa hawapatani na uchafu mara kwa mara. Kwa hivyo mtoto ambaye yuko chini ya mwaka mmoja pia si vyema ama sio vizuri vile apewe dawa ya minyoo. Asante sana.
Asante sana mtazamaji, tunakualika sasa tuangazie kuhusu kichocho. Kichocho ni nini, Masi?
Naam, kichocho ni bilharzia ama ugonjwa ambao unasambazwa na
Konokono.
Konokono ndio, lakini kuna ile minyoo, nitaita minyoo ambao wanasambazwa na konokono. Konokono vile mnavyojua, konokono ni snails, na snails wanapatikana katika vidimbwi vya maji yaliyosimama ama katika chemichemi. Tunafahamu kwamba katika chemichemi nyingi utapata kwamba ni sehemu ya ardhi ambayo huwa ina maji, ina udongo ambao hauwezi kupitisha maji kwa urahisi, na kwa hivyo utapata kwamba maji kama yale huwa yanabaki yamesimama katika udongo. Kwa hivyo ni rahisi konokono kukua mahali pale, wanaweza kusambaza zile minyoo ambazo zinasambaza bilharzia ama tuseme kichocho katika lugha ya Kiswahili.
Awali ulikuwa umekwisha sema kwamba hapa Bungoma kuna wadi kama 17 hivi kati ya 45 ambazo zina kichocho.
Naam.
Na ukawa umetaja taja vile vile, na sitaki turejee katika kutaja taja tena. Lakini pakubwa ukasema kwamba kuna vidimbwi na chemichemi zipo pakubwa katika zile wadi 17 hapa Bungoma.
Ndio.
Kwa hivyo unachosema kwamba mtu anapokuwa katika maeneo ya maji yaliyosimama, chemichemi ama hata katika vidimbwi, basi yupo katika athari ya kuweza kupata kichocho.
Ndio.
Tuangazie dalili zake ni zipi?
Dalili za kichocho ni kama kuna aina mbili ya kichocho. Kuna ile ya matumbo na kuna ile ambayo huwa ina athiri sehemu za siri za mwanadamu. Sasa hiyo aina moja ambayo inaathiri matumbo inaitwa intestinal bilharzia ama intestinal schistosomiasis. Nafikiri that is hiyo ni scientific name ya kichocho. Na kuna ile inaitwa urogenital. Urogenital ni ile ambayo inaambukiza sehemu za siri za mwanadamu. Utajuaje kwamba una kichocho? Njia moja ya kujua kwamba una kichocho ile ya ambayo inaathiri matumbo ni kwamba utajihisi kuwa na maumivu ya tumbo kila mara kwa mara. Utapata kwamba unakuwa na tumbo la kuendesha kila wakati mara kwa mara. Utapata kwamba hata choo ama kinyesi ambacho unatoa, mara nyingi utapata kwamba kinyesi cha mtu aliye na kichocho kina damu. Njia nyingine ni kwamba inaweza hata kusababisha kufura kwa ini ama kwa kimombo tuseme liver. Utapata kwamba liver ama ini ikifura, utapata kwamba tumbo inakuwa kubwa. Katika hii aina ya pili ya kichocho ambayo inaambukiza sehemu za siri za mwanadamu, utapata kwamba mwanadamu kama huyu aliye na urogenital bilharzia huwa anapitisha mkojo ambao una damu, na mara kwa mara ukipata kwamba hiki kichocho hakijatibiwa kwa haraka, utapata kwamba inaweza athiri hata mwanadamu aweze kuwa tasa. Pia inaweza sababisha hata kansa ya kibofu ama kansa ya ureta, zile sehemu ambazo zinahusika na mkojo na pia na reproduction. Asante.
Kwa hivyo mara nyingi mtu kama ule atakuwa yuko vipi? Hasa yule ambaye labda ameathirika. Unajua mara nyingi anaweza kuwa anatibu kitu kingine bila kujua ni kichocho.
Yeah, ile dalili ambayo huwa imesimama ama niseme kwamba dalili ambayo ni ya kawaida katika mtu ambaye ana kichocho ni ile kuona damu katika choo yake ama damu katika mkojo wake. Sasa hiyo ni dalili mojawapo ambayo huwa ni ya muhimu kufanya mtu aweze kujihisi kwamba anaweza kuwa na kichocho, na ukiona hivyo una dalili kama hiyo, ni vyema uende katika hospitali ili ukaangaliwe zaidi.
Tumbo yake nayo inakuwaje?
Tumbo yake inakuwa kubwa ikiwa ameambukizwa na ile intestino ama kichocho ya utumbo.
Na kwa yule ambaye ameambukizwa kichocho ya sehemu za siri,
Yule ambaye ameambukizwa kichocho ya sehemu za siri, mara nyingi kama ni tuseme wanawake, utapata kwamba huyo mwanamke atahisi uchungu wakati anashiriki katika tendo la ngono. Ama pia utapata kwamba atakuwa hashiki mimba kwa haraka, ama mwanamke kama huyo utapata kwamba anavuja damu wakati anashiriki tendo la ngono. Hivyo ni vyema kwenda hospitali ili kuhakikisha kwamba anaangaliwa vizuri na kichocho ama kitu kingine. Asante.
na kwa wanaume nao?
Kwa wanaume pia itaambukiza vile sehemu za siri zitaathirika ikiwa wana kichocho. Utapata kwamba kutakuwa na pathological changes katika sehemu zao za siri. Tuseme kama ni ureta, itakuwa na mabadiliko, ama kama ni ile sehemu ya siri utaona kwamba kuna pathological changes katika hizo sehemu zake za siri. Asante.
Kwa hivyo walio katika maeneo ya chemichemi na walio katika athari ya kupata kichocho, mtu anasema bana, wodi yetu imeorodheshwa miongoni mwa wodi zilizo na kichocho. Wanastahili kufanya nini ili kuepuka kichocho?
Ili kuepuka, kuna wakati kesi moja katika wakati tulikuwa tunafanya mass drug administration.
Naam.
Nitapeana hiyo story kidogo kabla sijaingia kujua athari za ama kuwaeleza kuhusu athari za kichocho. Kuna mwanafunzi mmoja kwa shule moja wakati baada ya kumeza dawa ya kutibu kichocho, sehemu zake za siri kichocho ikatokea, not, I mean, sio kichocho lakini ile bilharzia worm ambayo tunaita schistosome ilitokea kwa sehemu zake za siri wakati alikuwa anapitisha mkojo. Na hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba una kichocho. Kwa hivyo huyo mwanafunzi alikuwa na kichocho. Athari gani tunaweza kupata wakati, hebu nikumbushe swali lako vizuri.
Tutakwenda katika athari, lakini nilikuwa nimeuliza kwamba ni vipi walio katika maeneo ya chemichemi na vidimbwi wanaweza kuepuka kupata kichocho.
Aha, ndio. Samahani nilikuwa nimesahau kidogo. Athari ama zile predisposing factors ambazo zinaweza kufanya mwanadamu akashikwa na kichocho ni kuepuka, ndio.
Ile ni yani kuepuka. Ndio uko katika maeneo ya chemichemi, lakini labda unastahili kufanya nini ili kuhakikisha kwamba hao konokono hawakufikii?
Aha. Ndio, asante. Vile vile njia zile ambazo tunatumia kuhakikisha kwamba tunaepuka kushikwa na kichocho ama tunaweza kucontrol ugonjwa wa kichocho ni kama vile vile njia zile za kuzuia minyoo. Njia moja ni kuhakikisha kwamba tunazingatia usafi wa mazingara. Tunahakikisha kwamba tuna vyoo, manake mayai ama zile larval worms ama the larva ya inayosababisha the infective stage ya kichocho ambayo tunaita Miracidia. Hiyo pia inapatikana katika kinyesi tu, na binadamu anapoachilia kinyesi katika maji ama kinyesi katika udongo ama katika sakafu ama mkojo pia vile vile, tukiachilia katika maji ama sehemu yoyote ile, alafu kuwe na uwezekano wa mtu mwingine kukuja kupatana na huo uchafu akule ama zile minyoo ama the larval stage ya kichocho ama ya ile stage ya kuambukiza kichocho, utapata kwamba mtu kama huyu anaweza kupata kichocho. Kichocho huwa sio kichocho, lakini the larval stage ya kuambukiza kichocho huwa inapita through kupitia kwa ngozi ya binadamu. Kwa hivyo hata tukijipata tunaogelea katika vidimbwi vya maji iliyosimama, kuna uwezekano mkubwa sana kupatwa na kichocho. Pia wafanyikazi kama wale wanaovua samaki katika vidimbwi ama wafanyikazi katika mashamba kule, katika mostly tunapata kwamba wale wanaofanya kazi katika mashamba ya michele, kwa sababu mchele huwa inapandwa katika chemichemi. Sasa utapata kwamba wale wafanyakazi wako na uwezekano mkubwa sana kupata kichocho kuliko watu wengine wa kawaida. Kwa hivyo ni vyema kuhakikisha kwamba hatuogelei katika vidimbwi vya maji, na pia tuhakikishe kwamba tunanawa mikono yetu, manake pia ukishika maji ambayo ina zile konokono, kuna uwezekano pia ya kuambukizwa na kichocho. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba mazingara ni masafi, hatuogi ovyo ovyo mahali popote ambapo pana vidimbwi vya maji yaliyosimama, maji chafu yani inamaanisha. Hayo maji chafu ndio tuseme nyumba ya konokono ambao wanapitisha ama wanabeba the infective stage ya viini vinavyosababisha kichocho. Asante sana Bwana Robert.
Nao wavae vipi? Labda gumboots nini? Maana kuna wale ambao labda wanachunga ng'ombe katika chemichemi, Alafu baadaye unajikuta katika dalili hizi ambazo tumekwisha zungumzia.
Yeah.
Wavalie vipi Masi?
Ni vyema kujikinga kutokana na maambukizi ya kichocho. Na hivyo kwa sababu mara nyingi hatutaweza kuepuka haya madimbwi ama sehemu hizo ambazo zinabeba hao konokono. Kwa hivyo ni vyema tunahimizwa kwamba tuvae gumboots tukiwa labda tuna shughuli katika hizo sehemu ambazo zina maji yaliyosimama ama chemi chemi. Kwa hivyo wafanyikazi wowote ambao wanafanya kazi kule, iwe ni kufuga wanyama ama kulisha wanyama katika sehemu zilizo na maji yaliyosimama, ni vyema wavae gumboots. Na pia wavuvi wa samaki ni vyema pia wavae gumboots, na pia kujitibu mara kwa mara kutokana na kichocho ni muhimu.
Zungumza kuhusu kujitibu mara kwa mara. Kwa hivyo tuangazie sasa katika matibabu ya kichocho. Je, iko na matibabu?
Ya, kichocho ina matibabu kabisa. Nafikiri watazamaji wameweza kutibiwa, hata watazamaji wengi hapa wameweza kutibiwa kutokana na kichocho. Wakati tunafanya mass drug administration huwa tunatibu kichocho pamoja na minyoo wa kawaida. Dawa ambazo tunatumia kutibu kichocho ni praziquantel ambayo huwa inapeanwa kulingana na kimo cha binadamu. Kwa hivyo wakati tunapeana hiyo praziquantel huwa tunapima urefu wa binadamu ndio tuweze kujua ni kiwango kipi cha dawa ambayo tunapeana. Asante sana Bwana Robert.
Unaona, anauliza kwamba mbona mnatumia urefu na wala sio mizani katika kutambua kwamba labda utapewa tembe zipi ngapi za Praziquantel ili kukabiliana na kichocho.
Ya, hiyo inaenda na urefu kwa sababu kimo kina huwa mara nyingi kimo cha mtu ama kimo cha binadamu kinaenda na miaka ama umri wake. Kwa hivyo hatuangalii mizani, bali inaenda na miaka, na miaka nayo tunailinganisha ama tunailink na kimo. Ndio sababu tunapeana hiyo kiasi ya dawa.
Lakini utagundua katika haya ambayo umesema kwamba unaweza pata kijana ni mdogo katika umri lakini mrefu kuliko hata na wazazi. Sasa utasemaje kuhusu urefu wake na miaka zake? Ama tusisitize tu kwamba pakubwa ni urefu na unaamua, japo not linked to age.
Not linked to age.
Lakini urefu na wala sio mizani.
Ndio. Ni assumption ambayo huwa inatumika tu. Nafikiri si labda kukuwe na njia nyingine ya kuweza ku consider ama kuzingatia ama kuwaweka ndani pia wale ambao kimo chao ni kidogo, na labda huwa wana mizani ama wana miaka mingi ndio.
Yes.
Lakini hivyo ndio standard way ambayo tunatumia kutibu Urefu.
Urefu. Asante. Asante sana mtazamaji unapozidi kufuatilia bila shaka makala haya tunaelekea kutamatisha, lakini basi ni muhimu pia tuangazie kwamba kabla mtu ameze Praziquantel anastahili awe amefanya nini?
Ndio, hilo ni swali mzuri sana. Kabla mtu ameze praziquantel ni vyema awe amekula chakula ameshiba, kwa sababu ya side effects ambazo huwa zinatokana na hii dawa. Naweza sema kwamba hii dawa ni dawa iliyo strong sana na ina dalili zile ama reactions zile ambazo zinaweza kutokana na kumeza. Ukiwa umemeza, ukiwa hujakula chakula, inasemekana kwamba mwili wako itakuwa haina nguvu ile ya kutosha ya kuweza kustahimili hizo side effects. Kwa hivyo ni vyema uwe umekula. Na hata mara nyingi utapata kwamba kabla hatujapeana dawa hizo huwa tunahimiza ama tunaelimisha wananchi, tunawaelimisha jamii waweze kuzingatia kukula chakula kabla hawajameza, ili kujaribu tu kuzuia zile side effects ambazo zinaweza tokana na kumeza hiyo dawa.
Asante. Tunaelekea kutamatisha makala haya. Basi tuangazie kwamba serikali pamoja na wafadhili mnafanya nini katika juhudi za kutokomeza ama kudhibiti minyoo na kichocho Bungoma?
Ndio, minyoo na kichocho ni ugonjwa ambao tumeweza kupigana nao kutoka enzi zile za kitambo.
Na najua kwamba siku moja tutaweza kufikia ile uwezo wa kuweza kuangamiza haya magonjwa kabisa, kwa sababu ni magonjwa ambayo tukizingatia tu mambo ambayo nimeeleza kuhusu usafi, utapata kwamba magonjwa haya tutaweza kuiangamiza kabisa. Kwa hivyo sisi kama serikali ama shirika ama department ya health na sanitation katika kaunti hii yetu ya Bungoma pamoja na wafadhili kama African Institute for Health and Development na mashirika mengine kama AMREF, tunaungana pamoja ili kuhakikisha kwamba jamii inaelimishwa vizuri sana, waelewe kwamba kuna njia nyingi ambazo wanaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba tumepigana na minyoo na tumeangamiza minyoo kabisa. Pia nilitangulia kusema kwamba tumetegemea sisi kama serikali tumetegemea mara nyingi wafadhili, mashirika kama AMREF na mashirika mengine ambayo huwa tunashirikiana nao ili kuhakikisha kwamba tumetibu jamii. Kuna ile program ya school based deworming, kuna ile program ya kutibu jamii katika manyumba zao, ile ambayo tunatumia wakati wa mass drug administration. Na unajua ufadhili nao huwa ni wa muda mfupi, huwa inafika wakati ambapo ufadhili huo ama funding hiyo huwa inasimamishwa. Kwa hivyo kama serikali tunahakikisha kwamba tunatenga kiwango budget ambacho huwa kinatumika kununua hayo madawa, na madawa hayo yatapatikana katika hospitali, mara nyingi yako katika hospitali zetu. Na pia tuko na wale madaktari wa mashinani ambao tunaita community health promoters. Sasa hawa community health promoters huwa wanaelimishwa na pia wanapewa yale madawa na wanafanya deworming katika manyumba. Na pia elimu, tunahakikisha kwamba jamii inapata elimu ya kutosha wakati wanatembelea kituo cha afya huwa wanaelimishwa. Kuna health talks kule zinaendelea, na pia katika manyumba kuna community health promoters wanatembea kila wakati wakielimisha jamii kuhusu njia za kuzuia.
Naam. Aha.
Unajua ni vizuri kuzuia kuliko kungoja kwamba tupate minyoo ndio tujitibu.
Tiba. Asante, asante sana.
Ndio.
Bila shaka Mercy Wabomba kuza afya kando hii kwa kuja kufanikisha makala haya ambapo mtazamaji tumeangazia pakubwa kuhusu kichocho na minyoo ambayo ni katika familia ya magonjwa ambayo imepuuzwa kwa muda mrefu tu.
Naam. Asante.
Kumbuka makala haya yamefanikishwa na African Institute for Health and Development. Iwapo na dalili zote zile ambazo tumekwisha zungumzia, basi katika minyoo na kichocho, basi hakikisha unatembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe, ama mtembelee mhudumu wa afya nyanjani. Mimi naitwa Ilko Robert, Mercy Wabomba na amekuwa mgeni wangu, na kurejesha basi kwa mwelekezi Hiran Mugaisi katika awamu ya pili taarifa zetu za Westv saa 2. Kwa Irene kwa sasa.
Westv, tazama ilivyo. Westv.
We do not associate with outsiders. Taka is the future.
Yaani kazi yako ni kulala tu.
Unaona hii picha? Ni motako bwana, hii mahindi iko hapa sasa ndio iko kwa shamba yangu. Nikavuna, nikajaza store, nikauza, we nikakuwa mtosi.
Acha nikwambie. Hii inaitwa Lavender Total. Hii ni NPK foliar fertilizer. Hiyo toto uko nayo, mavuno itajaa kwa store yako furi furi.
Lavender Total huboresha ukuaji wa mizizi ya mimea. Pia inaongeza uwezo wa mimea kupambana na kiangazi na magonjwa. Hivyo unapata mazao furifuri. Lavender Total kutoka Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth.
Refisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account and win. 50K ya holiday inaweza drop instantly. 500K can hit your MMF anytime.
One bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Khurakho mumakhono ka Yesu nga Skiza Tune yowo, mina *811*156#. Mina *811*156#.
Yaani kazi yako ni kulala tu.
Unaona hii picha? Ni motako bwana, hii mahindi iko hapa sasa ndio iko kwa shamba yangu. Nikavuna, nikajaza store, nikauza. We! Nikakuwa mtosi.
Acha nikwambie. Hii inaitwa Lavender Total. Hii ni NPK foliar fertilizer. Hiyo Total uko nayo, mavuno itajaa kwa store yako furi furi.
Lavender Total huboresha ukuaji wa mizizi ya mimea. Pia inaongeza uwezo wa mimea kupambana na kiangazi na magonjwa. Hivyo unapata Lavender Total kutoka Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth.
West TV, tazama ilivyo. West TV, tazama ilivyo.
West TV Jioni inaletwa kwako na KCB, for people for better.
Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account and win. 50K ya holiday inaweza drop instantly. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Usiku mwema popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwa taarifa zetu za West TV Jioni, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2026. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mfasiri wa lugha ya ishara ni Mary Sifuna, mwelekezi wetu ni Hiran Mugaisi. Tuanze kwa taarifa ambapo ametuandalia mwanahabari wetu Edwin Sasaka kwamba familia za waathiriwa wa ajali iliyofanyika katika eneo la Malaha mapema juma hili zimepokea msaada wa chakula kutoka kwa serikali kuu, huku wanaoendelea kupata matibabu hospitalini wakiahidiwa kulipiwa ada ya matibabu.
Akizungumza baada ya kuwasilisha msaada wa maharagwe na mchele kwa familia za waathiriwa wa ajali ya Malaha, mbunge wa Webuye Mashariki ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya walioangamia katika ajali hiyo, Martin Wanyonyi Pepela, amesema serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Bungoma itahakikisha kila familia za waathiriwa zinapokea msaada mbalimbali.
Siku ya leo pia tunaenda kupatia hizi familia, kila familia 50 kgs ya mchele na 50 kg Ya maragwe ili pia waende wajipange wakilia na watu wao. Tumepatia hizi familia zote on Sunday ili waweze kupanga the other logistics in terms of preparation for the joint mass on Monday. We want to tell watu wetu Jumatatu tutakuwa na ibada maalum ambayo inaleta pamoja hizi familia zote na pia inaleta pamoja muungano wa makanisa ikiongozwa na chaplain wetu hapa wa county ili tuweze kuombea familia zote ambazo wamepoteza watu wao, na tunataka tufanye hivyo hapa Pan Paper Grounds.
Kulingana na mwenyekiti huyu, tayari kamati ya mazishi imeratibu hafla ya mchango hapo kesho katika shule ya upili ya Spala, mchango ambao utawezesha kusaidia familia za waathiriwa.
And I want to report to the people of Bungoma and to the country that we are ready to give our people a befitting send-off. The same way we love them when they were alive, we want to show them that we still love them in death. That's why kesho kuanzia saa 4 pale Spala Secondary School tunaenda kufanya harambee ambayo itaongozwa na spika wetu wa kitaifa akiwakilisha rais wa nchi ya Kenya, akiwakilisha deputy president wa nchi ya Kenya.
Msaidizi wa naibu kamishna wa divisheni ya Ndivisi Alex Nganyi amesema kuwa utaratibu umewekwa kufanikisha mchakato huu, akiwahimiza wanafamilia kushirikiana na kamati hiyo ya mazishi kuhakikisha utaratibu wote unafuatwa. Nikiripotia West TV kutoka mjini Webuye, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Edwin Sasaka.
Wakazi wa Teso ya Kati katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wameshiriki maandamano ya amani kulalamikia ongezeko la visa vya mauaji ya mabawabu na uhalifu katika eneo hilo. Chini ya juma moja, mabawabu wanne wakiripotiwa kuuawa na watu ambao wamejihami kwa silaha butu. Taarifa hii ametuandalia Jeremy Omondi.
Wameanza maandamano yao katika soko la Simbachai walipouawa mabawabu wawili usiku wa kuamkia Jumanne na kuelekea hadi soko la Kotur alipouawa bawabu mwingine usiku wa kuamkia Alhamisi, kabla ya kumalizia maandamano hayo katika kituo cha polisi cha Mkura ambapo bawabu mwingine aliuawa usiku wa kuamkia Jumanne mita chache kutoka kituo hicho.
Juzi wakaanzia na Mbale, si ndio? Wakaua soja, si ndio? Wakakuja na mwenye duka, si ndio? Wakakuja Simbachai wakaua soja wangapi? Wakakuja wapi? Wakaua mlinzi hapo na police station. Cha maajabu, cha maajabu, hata pikipiki ya polisi iliibiwa.
Swali la mwisho sasa. Swali la mwisho. Kwa nini askari akae kwa station moja ya Mkura zaidi ya miaka 5?
Wakazi hao wakidai kutepetea kwa maafisa wa polisi katika eneo hilo, wanataka maafisa hao kuhamishiwa kwingine kama njia moja ya kuboresha usalama eneo hilo, na pia waliohusika katika mauaji hayo kukamatwa haraka.
Ni mandugu zetu tunawapenda, lakini kwa sababu labda tumezoea nao sana, wamejua hii vijiji sana, wacha wengine waje waendelee kutulinda.
Mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase alifanya mkutano na maafisa wa polisi pamoja na wa utawala kabla ya kuwahutubia wananchi katika kituo cha polisi cha Mkura. Ametilia mkazo matakwa ya wananchi hao akilalamikia uchache wa magari ya polisi Teso ya Kati.
It is the responsibility of government to protect people, to protect their property. Na pia ni right ya mwananchi kukuwa na mali, kukuwa na biashara yake, na aweze kufanya hiyo biashara kwa uhuru kwa sababu yeye ni Mkenya. So ni responsibility yetu sasa kwa niaba ya serikali kuhakikisha tumeprotect hao wananchi. So for me hakuna njia mbili ama tatu. Investigation ifanywe kabisa.
Kwa mujibu wa idara ya usalama eneo hili, tayari uchunguzi kuhusiana na uhalifu huo umeanza kuzaa matunda. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Teso ya Kati Said Abdalla Mwamzungu na kamanda wa polisi eneo hilo Christopher Wesonga wakiahidi kukabiliana na majambazi hao.
Na kulingana na CCTV zetu zile tumeangalia, ile ya Simbachai na ile ya Kotur, wahalifu ni hao wawili.
Mavazi yanafanana, uso hatujapata vizuri, lakini tumetumana kwa labu zetu za CID headquarters kule waweze kuzoom tuanze kujua huyu ni nani. Alafu pia tumepata SIM namba moja ambaye we are working on it.
Sisi kama vitengo vya usalama hatutapumzika mpaka tuhakikishe hao ambao wametekeleza haya mauaji wako mbaroni. Kwa hivyo hiyo ndio hakikisho langu, na tuko na hatua nzuri ambayo tumepiga kama vitengo vya usalama kuhakikisha kwamba hili jambo linaisha.
Uchunguzi huu ukiendelea, visa hivi vimewaghadhabisha wakazi wa kaunti hii ndogo na pia wakiwa na hofu ya usalama wao. Nikiwa Mukura Teso ya Kati, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.
Kabla ya kuendelea na taarifa zetu zingine na kuarifu kuhusu taarifa za hivi punde toka chumba cha habari ambayo inatuarifu kwamba mwanaume amefariki dunia baada ya kukanyagwa na lori katika eneo la Malaha Junction, eneo sawia ambapo ajali iliweza kutokea mapema juma hili na kuweza kugharimu maisha ya watu 15. Kwamba mwanaume amefariki dunia baada ya kukanyagwa na lori katika eneo la Malaha Junction, eneo sawa ambalo walipata ajali watu na kupoteza maisha watu 15 mapema juma hili. Mtazamaji, ni taarifa ambayo inazidi kufuatiliwa na mengi utayapokea zaidi kwenye taarifa zetu hapo baadaye, iwapo wanahabari wetu nyanjani kule maeneo ya Malaha wanazidi kufuatilia, watakuwa wamepata taarifa kamili kutokana na ajali ambayo imepelekea mwanaume mmoja kufariki baada ya kukanyagwa na lori eneo la Malaha Junction. Sasa tuangazie taarifa aliyotuandalia mwanahabari wetu Mike Mskoyo akiwa Trans Nzoia. Baadhi ya wanasiasa katika kaunti ya Trans Nzoia wameelezea kusikitishwa kwao na idadi ndogo ya wapiga kura wapya ambao wamesajiliwa hadi sasa, wakisema hali hii huenda ikahujumu pakubwa uamuzi wa mustakabali wa taifa hili kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Ni ujumbe uliosheheni hafla ya mazishi ya marehemu Mama Lois Lihanda Lukano katika kijiji cha Nyalugunga, wadi ya Nabiswa, eneo bunge la Kiminini, ambaye aliaga dunia akiwa mwenye umri wa miaka 90, huku familia, jamaa na marafiki wakimwomboleza kuwa shujaa na mshauri aliyesisitiza umoja.
Mama alikuwa na mambo matatu. Hataki uenda kwa mlango wa mtu, maana anakuambia ukienda kwa mtu lete fitina, hapa kwangu hautakaa. Jambo la pili, mama alikuwa anasema tupendane, na mama akatupenda, mama akatuweka pamoja.
Hakika Lois amekuwa mshauri wa ajabu. Gogo angeona ati mnagombana na mfike wakati wa kushikana tai kama Gogo hajakuja.
Nakumbuka huyu baba yetu kama alikuwa bado anashika hii glasi ya wazee, alikuwa mkali sana, alikuwa anapiga huyu mama ajabu, lakini mama alikuwa anasema siwezi kutoka niwaache watoto wangu kwa taabu.
We are mourning because tunajua tumepoteza mtu ambaye alikuwa akiongea kitu inatendeka, kitu inafanyika.
Wanasiasa ambao wamehudhuria mazishi haya wametumia fursa hii kuelezea masikitiko yao kuhusu idadi ndogo ya wapiga kura wapya waliosajiliwa na tume ya IEBC, wakisema takwimu kutoka tume hiyo kaunti ya Trans Nzoia haziridhishi.
Figures zinaonyesha from September last year venye walifungua kuja kuandikisha, we have only registered about 5,000 people the whole of Trans Nzoia. What is happening? And the target is 100,000. Imagine.
Wewe kuja na birth certificate, kuja na ID ya wazazi, kama wazazi hawako, uje na death certificate ama burial permit upate ID. Ninapoongea hivi tuko na vitambulisho 2000 imelala kwa ofisi Kiminini na wenyewe wako hapa. Malaba labolanga mheshimiwa bali wabirakhale. Kabirarie na maleo habukula sipande ta.
Hali hii imewashinikiza viongozi hao kutoa wito wa ushirikiano ili kuhakikisha wanawarai wale ambao hawajasajiliwa kujitokeza katika usajili utakaoendeshwa kitaifa mwishoni mwa mwezi huu.
Kuna watu wengine upande ingine wanahakikisha hata akwe shosho ama any form 4 liba mwenye amepata tu amefika 18 years, akipata tu kitambulisho wanahakikisha amechukua kura. Some other areas of Kenya, na ndio nguvu zote wanapeleka huko. Na sisi tukiwa hapa wana Trans Nzoia pia tuwahimize especially vijana wetu, chukueni vitambulisho na mjiandikishe kama wapiga kura, because politics is in numbers.
Hata hivyo, Wanataka siasa za vurugu ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo kaunti hii kusitishwa, kwani zinatishia umoja na utangamano wakati taifa linapokaribia uchaguzi mkuu ujao.
Wacha tufanye tu uchaguzi wa amani. Wacha mheshimiwa auze sera zake, mimi Dabodabo niuza sera zangu, halafu nini? Nyinyi mfanye nini? Mchague. Lakini hata kuweka watu wanaenda huko wanaharass watu na ni vijana wetu wanatumika sababu badala kutafutia vijana wetu kazi, ati mnaenda kuwanunulia vitu kidogo kidogo, wanaendelea kushout huko, wanaenda. That one we should stop.
Wakati wa kura ikifika, watu wanakuja hapa na tayari wameanza kukuja, na watakuja hapa na watakuja na mafumbo, watakuwa wanaambia maneno tamtam, maneno tamtam kuhusiana na mambo ya kura na uchaguzi, lakini baada ya kura wanapotea.
Mike Mskoyo, West TV kutoka wadi ya Nabiswa, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.
Familia zinazopaswa kuhama kutoa ardhi ya ujenzi wa uwanja wa michezo wa Kidundu eneo bunge la Vihiga kaunti ya Vihiga zinakadiria hasara baada ya ubomozi kuanza kutekelezwa mwezi mmoja baada ya kufidiwa. Familia hizi zikidai hazikupewa muda wa kutosha kuhama baada ya kulipwa fidia. Na ni kama anavyoarifu Sheldon Asaholo.
Mapema Ijumaa hii, familia 7 kati ya 23 zinazopaswa kuhama kupisha ujenzi wa uwanja wa michezo wa Kidundu katika kaunti ya Vihiga ziliamkia mshangao baada ya vijana waliojihami kwa panga chini ya mwongozo wa machifu na manaibu wao kuanza kufyeka mimea, kukata miti na kubomoa nyumba kwa lengo la kusafisha eneo hilo tayari kwa ujenzi. Lydia Mbio na jirani yake Rose Kea, ambao ni miongoni mwa familia 7 zilizofidiwa mwezi wa Februari mwaka huu, wanaendelea kukadiria hasara kwani hawakupata fursa ya kuokoa mali yao.
Sasa hizo vitu zote zimewekwa chini. Zimewekwa chini kwa njia ya ghafla, yani njia ya kiholela holela. Hawatuja hiyo miti kama ni kunilipa, hawangenilipa chini ya milioni 3.
Hawakutuambia wanakuja kukatakata vitu. Kufikia leo asubuhi unaona watu wa chifu na watu wengine wamekuja na vijana, ndio unaona destruction wamefanya. Wamekata mandizi, wamekata kila kitu, wamekata kila kitu.
Mita chache kutoka familia hizi mbili, familia ya Rejene Makungu wa miaka 68 iliyopaswa kuhama inaomboleza kifo chake kinachodaiwa kusababishwa na hali hii.
Na nadhani ilikuwa ni kuhusu pressure yake ilienda juu kuhusu ilikuwa changamoto za hii mambo ya kuhama, wakati walikuwa wanatuambia oh, kesho mnapewa pesa, kesho nini. Maso mama akakuwa so much pressed.
Familia hii ambayo haijapokea fidia yake hadi sasa imebaki katika njia panda, hasa baada ya kupokea ilani kuwa haitaruhusiwa kumzika mpendwa wao katika kipande hicho cha ardhi, kwani licha kutopewa fidia na muda wa kuhama, serikali bado haijawasilisha fidia zao.
Hiyo ni changamoto kwa sababu hata watu wengi tulikuwa tumeapproach tukitafuta shamba, wametuambia ai, kwa shamba tuwezi wapea shamba kama mko na matanga. Kwa hivyo hiyo ni changamoto bado iko tu.
Familia hizi zinadai serikali ya kaunti na ya kitaifa haijawapa muda wa kutosha kuhama, wakilaumu serikali hizi mbili kuchelewesha malipo ya fidia.
Kutuharakisha tena, walishikamana na watu ambao ni mabrokers wa hapa. Sasa mabrokers wametoa kwetu pesa, tumebaki hivi.
Sasa mimi niliuliza sasa kusema tutoke na hatuja kuwa prepared. Si mngetulipa kwa muda kidogo. Walituambia hakuna muda, tunasema once you have paid utoke.
Aidha, wanadai makubaliano kati ya serikali na wao hayakutekelezwa kikamilifu, sasa wakilazimika kugharamika baada ya kupokea fedha kidogo, kauli ambayo imepingwa vikali na mwenyekiti wa familia hizi Dan Kanagesa.
Wakasema tutalipwa times 2. Kama hii shamba utapewa kama 6 million, unapewa times 2. As disturbance tukaambiwa tutapewa, hatukupewa.
Hata mkataba ile iliwekwa, sijui kama wamefuata. Waliweka miezi 3, alafu hiyo mwezi 3 si wametupatia mwezi wa pili hii pesa, alafu hii mwezi wa 3 wanatuhamisha.
Bali wa mwenye alikuja kubali wa kwanza alitoka Nairobi. Hiyo nini alitumia, hawakutumia hiyo scale. Wakati tulienda kwa negotiation tukawauliza, Before we anze negotiation, watupatie value, nini, report ya value. Wakakataa.
So we agreed it was on a willing buyer, willing seller. We went for negotiations. Kila family wali negotiate kufuatana na mali wako nayo.
Ujenzi wa uwanja wa Kidundu unatarajiwa kuzinduliwa rasmi siku ya Jumatatu juma lijalo na Rais William Ruto. Nikiripoti kutoka uwanja wa Kidundu, kaunti ya Vihiga, naitwa Sheldon Asahulu.
Huku siasa ikiendelea kushika kasi katika kaunti ya Bungoma, wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti hii kuwa makini na viongozi wanaojitokeza kutaka nyadhifa za kisiasa, wakitakiwa kuwapiga msasa na kuhakikisha kuwa wana uwezo wa kuwajibikia masuala mbalimbali ya maendeleo. Na ni kama anavyoarifu Eric Lumbasi.
Akizungumza katika kijiji cha Khasinja, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, mwanasiasa Evans Kakai anadai kaunti ya Bungoma imesalia nyuma kimaendeleo kutokana na kuwepo viongozi wasiokuwa na uwezo wa kuwajibikia masuala ya wakazi.
Na shida kubwa ambayo nimeiona, nimetembea Bungoma mzima, shida kubwa, ukienda huku, hata nikisema saa hii tuulize, wewe unapigia nani? Kuna wengine wanapigia timu, kuna wengine wanapigia Didmus, kuna wengine wanapigia Wangamati. Nikawauliza, kwa nini unapigia timu na sio Wangamati? Kila mtu ametoa masababu yake, na sababu zote ni sawa. Pigia hao. Ikiwa mmoja yao anajua hakuji kufanyia watu wa Bungoma kazi, aresign saa hii mapema, kwa sababu mtu kama hakuji kufanyia watu wa Bungoma kazi kama gavana, mimi nafanya nini? Na mngoja.
Mwanasiasa huyu ambaye kwa sasa anamezea mate kiti cha useneta amesisitiza kuwa uongozi mbovu hutokana na uchaguzi wa viongozi ambao wananchi hushurutishwa na wanaodai kuwa wababe wa maeneo ya kisiasa.
Maisira arosha akaba sibofu so bukula likaseti warebwe ni syakhora. Na nikaambia mjumbe wa Kabuchai, kwa vile anafanyia watu kazi, mimi siwezi pingana na yeye, si ndio? Kwani watu wanatafutaka uongozi wafanye nini? Si wanataka uongozi wafanyie watu nini? Kazi.
Aidha, viongozi wengine wakiongozwa na Lilian Tabale wamesema kuwa tatizo kuu la kutokuwepo kwa maendeleo licha ya kuwepo fedha za kutosha ni kukosekana kwa viongozi wa kuwapiga msasa magavana.
Tunataka prefect. Bungoma, shida ya Bungoma kubwa, anangoja wakati shida imepatikana mahali hakuna dawa hospitalini, ndio anaenda kwa matanga kufanya oversight. Hatutaki oversight ya matanga.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Kaunti ya Trans Nzoia ikiwa miongoni mwa kaunti ambazo zinakabiliwa na utata wa visa vya unyakuzi wa ardhi, wakazi wa wadi ya Keiyo katika eneo bunge la Kwanza wametakiwa kutoa taarifa kwa asasi za usalama kuhusu matapeli ambao wanaendeleza visa vya unyanyasaji kwa wakazi wa eneo hilo. Anaripoti Peter Nyongesa.
Ni wito wake mbunge wa kaunti ya Trans Nzoia Lilian Siyoi, ambaye anadai mara kwa mara wakazi wa wadi ya Keiyo wamekuwa wakipokonywa ardhi zao na matapeli ambao wamekuwa wakiwanyanyasa kwa kuendeleza kilimo katika ardhi hizo bila idhini yao.
Juu nimesikia mambo ya shamba ndio kitu kubwa sana imewaumiza hapa, na hakuna vile tutaenda Singapore kama watu hawana mahali ya kujenga, si ni kweli? Hakuna vile watu watafanya maendeleo na wanakaa hawajui siku gani yenye watafurushwa kutoka kwa shamba zao. Watu wengi wameshindwa hata kujenga nyumba ya kisasa kwa sababu hana uhakika na shamba ambayo ako nayo. Na nilikuwa nimewaeleza mwanzo, wale matapeli nyinyi mudili na hao watu wa kwanza, na ya pili sisi pia tutadili nayo kutoka juu,
Mbunge huyo wa kaunti anasema serikali haitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria matapeli watakaoripotiwa, akisisitiza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuwalinda wamiliki wa ardhi dhidi ya matapeli.
na tusha identify wale matapeli wa hizo mashamba. Sitaki kuwataja majina, lakini hivi karibuni watashikwa, kwa sababu tumewajua wote ambao wamenyanyasa wamama wajane hapa, wamenyanyasa wazee wakongwe, wamenyanyasa wajukuu waliwachwa kwa shamba na wazazi wao. Saa hii watu wanakuja kuwatoa ndani ya shamba zao. Na kando na hiyo, nimewaambia ya kuwa tumeongea na ni lazima mtalipa ile bill kidogo yenye ilikuwa inatakana, lakini ile interest na Na penalties Rais amesema inakuwa waived, na sisi tunaenda kufuatilia kuhakikisha imekuwa waived, ndio muweze kukaa kwa mashamba zenu mkiwa comfortable bila kukuwa na wasiwasi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa kampuni ya Kenya Seed Dadi Wambwa amerai wakazi kukumbatia mbegu zilizoidhinishwa kutoka kwa kampuni za kuzalisha mbegu, huku pia akizidi kuipigia upato serikali ya Kenya Kwanza.
Ya kwamba kampuni ya mbegu ya Kenya Seed tumeimarisha mbegu, tuko na mbegu ya kutosha. Saa hii ni saa ya upanzi, tujizatiti, turudi mashambani, tulime chakula ili tuweze kulisha nchi yetu ya Kenya. Na tukishalisha nchi yetu ya Kenya, vile Werunga amesema, jirani yetu hapa, jirani unajichagulia ama unajipata kwa jirani? Tunajipata kwa jirani. Na kama rais wetu ni jirani wetu hapa Sugoi, si mnaona ya kwamba rais akitoka sisi naye tunaweza kupata?
Kutoka Keiyo Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, nikiripotia West TV, naitwa Peter Nyongesa.
West TV, tazama ilivyo.
Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account and win. 50K ya holiday inaweza drop instantly. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Yaani kazi yako ni kulala tu.
Unaona hii picha? Ni motako bwana, hii mahindi iko hapa sasa ndio iko kwa shamba yangu. Nikavuna, nikajaza store, nikauza. We, nikakuwa mtosi.
Acha nikwambie. Hii inaitwa Lavender Total. Hii ni NPK foliar fertilizer. Hiyo ndoto uko nayo. Mavuno itajaa kwa store yako furi furi.
Lavender Total huboresha ukuaji wa mizizi ya mimea. Pia inaongeza uwezo wa mimea kupambana na kiangazi na magonjwa. Hivyo unapata mazao furifuri. Lavender Total kutoka Green Life Crop Protection Africa Limited. Your growth, our growth.
West TV, tazama ilivyo.
Karibu tena mtazamaji. Mashindano ya ulimwengu ya magari ya WRC Safari Rally ya mwaka 2026 yameingia siku ya pili katika eneo la Naivasha, ambapo madereva walishindana katika vituo vitano vya mashindano hayo, huku hali shwari ya anga ikifanikisha siku hii ya pili bila matatizo yoyote. Ikiwa kule maeneo ya Naivasha, mwanahabari wetu Leonard Wamalwa.
Magari ya mashindano haya ya Safari Rally yalionyesha ubabe na kuleta ushindani katika vituo vya magari vya Camp Moran, Loldia, Geothermal, Kedong na Mzabibu, ambapo kila kituo kilishuhudia mashindano haya mara mbili kabla ya kumalizia katika kituo cha Mzabibu. Mashabiki wa mashindano haya ya ngazi ya ulimwengu walijitokeza kwa wingi kushuhudia kivumbi cha mashindano ya WRC Safari Rally, japo idadi hii haikuwa kubwa kama mashindano ya awali, huku mashabiki wengi wakitarajiwa kuanzia kesho na siku ya Jumapili ambapo mashindano haya yatatamatika katika kituo kikuu cha Hell's Gate.
Nimefurahi kujiunga na wanaitwa aje fans wa rally wote, tuko hapa Naivasha. Rally ni mzuri sana, tumefurahi. Imekuwa mzuri siku zote, mpangilio mwema wa KCB tunawapongeza sana. Na of course nyinyi kutoka West FM kuwa na sisi, tunafurahia sana.
Kwa majina ni Judy Koine, nimetokea Laikipia. Tunatarajia mkondo mwingine wa rally utaelekea Laikipia, kwani kule ndio sisi ndio magwiji Wa mashindano ya magari. Kwa hivyo tunatarajia itaelekea upande mwingine pia, wale mafans wengine wapate kuenjoy pia.
Mmoja wa wafadhili wakuu wa kifedha katika mashindano haya, benki ya KCB, imeendeleza mikakati ya kuwapa mashabiki pamoja na wateja wake mazingira bora ya kujifurahisha na mashindano haya, jinsi Micheu Njiru ambaye ni mkurugenzi wa ubora wa wateja wa benki ya KCB anavyosimulia mikakati hiyo.
Ya kwanza, Safari Rally ya mwaka huu unavyoona ni mashabiki, watu wamejitokeza kwa wingi sana, na kama KCB nia yetu ni kuwa tunashirikiana kwanza na wateja wetu pamoja na zile community ambazo tunashirikiana nazo kwa ground. Hiyo ndio maana kwanza tunafanya haya maandalizi ama tunafanya mchezo kama huu wa rally. So tukiwaona communities zote walio karibu na pia wateja wetu wako pahali pamoja wakisherekea pamoja, hiyo ndio furaha yetu kwanza.
Akizungumza kwenye mahojiano ya moja kwa moja na kituo hiki katika sehemu ya KCB katika kituo cha Kedong, mkurugenzi huyo aliratibu mipango na mikakati mingine ambayo benki hiyo inaendesha kando na ufadhili wa mashindano haya ya magari ikiwemo uhifadhi wa mazingira.
Tunapofanya haya yote pia tunachunga mazingira yetu. Huwa tunapanda miti, kama sasa tunapanga kupanda miti zaidi ya 3,000 kwa hii nini period ya Safari Rally, lakini milioni 1.5 huu mwaka tunataka kupanda hiyo miti. Wale ambao wanatazama kutoka ukingoni, tunawaambia mje KCB, tutawachunga. Maanake KCB huwa tunasema we are for people for better. Na tuko na competition poa sana inaitwa Revisha na KCB inayoendelea kwa sasa. Na ukiingia kwenye hiyo competition, ukifungua akaunti uweke hela kidogo mle, waweza ukashinda hata nyumba mzima, courtesy of Unity Homes pale Tatu City. Tunakuwekea hela kwenye akaunti yako ya Money Market Fund upate kusave ako ka holiday, school fees ama kufurahisha mresho wako, yote tuko nayo na imefadhiliwa na KCB.
Kesho Jumamosi, mashindano haya yataelekezwa katika vituo vya Soisambu, Sleeping Warrior na Elementaita, ambapo kila kituo kitashuhudia mara mbili ushindani wa madereva hawa wa mataifa tofauti yakiwemo Kenya, Uganda, Rwanda na mengineyo. Nikiripotia West TV kutoka Kedong katika eneo bunge la Naivasha katika kaunti ya Nakuru, naitwa Leonard Wamalwa.
Tuangazie taarifa aliyotuandalia mwanahabari wetu Brenda Wawire. Siku chache baada ya mbunge wa eneo bunge la Malava David Ndakwa kuweka wazi kuwa hazina ya ustawishaji eneo bunge hilo haina fedha za basari ya elimu, kauli hii imeonekana kuibua hisia mseto kutoka kwa wakazi wa eneo bunge hilo.
Kulingana na wakazi hawa eneo bunge la Malava, kauli ya mbunge wao David Ndakwa kuhusu ukosefu wa fedha za basari ya elimu eneo bunge hilo imeanza kuwaweka katika njia panda, ikizingatiwa kuwa wengi wao wamekuwa wakitegemea basari hiyo kwa kuamua katika masuala mbalimbali.
Nao watu wa Malava ambao wamepeleka watoto shule, umetembea kwa events, umetembea kwa matanga, umepeleka forms kwa mashule, umedisperse form kupitia kwa ofisi ya assistant chief na chiefs. Saa hii umejitokeza unatuambia ya kwamba ati umepaki na 3 million. 11 million tunakuuliza ya Malulu wa Injendi marehemu aliacha kwa account na manager wake ilienda wapi?
Tuko na mshangao sana, watoto wanapoenda shule wanarudi wanatuambia ya kwamba basari hakuna, na mheshimiwa alikuwa anatembea akisema tu fill forms tupate nini pesa. Sasa tunashangaa tutaanzia wapi maisha na tutaenda wapi na watoto.
Awali mbunge Ndakwa alisema fedha za basari zilielekezwa zaidi kwa miradi tofauti na usimamizi wa hazina hiyo eneo bunge la Malava, hatua ambayo imemlazimu kutuma maombi ya fedha zaidi kutoka kwa Bodi ya Kitaifa ya Hazina ya Ustawishaji Maeneo Bunge.
Basari nimeelekea kwa CDF board Nairobi, nimewaongelesha, nataka watume pesa haraka sana zikuje Malava ili watoto wa Malava wapate basari, na haitachukua muda mrefu.
Itachukua muda mfupi because I've started engaging the Nairobi office na wamesema watashughulikia haraka sana.
Inafaa kuwa amelienda kuangalia chungu cha unga, aone kitamba, aweke, ambie mama weka maji kiasi hii kulingana na population ya watu wa Malava na applicants. Si alikuwa ameangalia unga? Sasa saa hii wameweka maji, imefika saa ya kupika ugali, anatuambia hakuna unga ya kutosha.
Brenda Wawire, West TV.
Zaidi ya wasichana 240 waliopata mimba za utotoni na kujifungua katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, wamerejea shuleni kuendeleza masomo yao, huku wengine wakijiunga na vyuo vya kiufundi kupitia ufadhili wa shirika la Karibu Kenya. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi alizungumza na baadhi yao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa afisa wa shirika la Karibu Kenya, Jemima Wafula, tatizo kubwa linalochangia mimba za utotoni kuongezeka katika kaunti ya Bungoma ni umaskini katika jamii pamoja na ukosefu wa malezi bora kutoka kwa wazazi.
We've been mentoring them in terms of health, nutrition, family planning so as to prevent teen pregnancy. These teen moms, we believe they dropped out because they didn't have enough mentorship. But now we believe that we've mentored them for a whole year, and now they are being reintegrated into schooling, that is TVET. We had a total of 240 girls. As at now, at the end of the project, 167 have gone back to school, 131 have gone to the TVET, and 31 have gone to senior schools. So we are here to celebrate the success.
Terry Wefwafwa ambaye ni afisa msimamizi wa shirika la Karibu Kenya anasema kwa ushirikiano na idara ya afya kaunti ya Bungoma, shirika hili lilianzisha mpango huu wa kuwafadhili kielimu pamoja na kuelimisha kuhusu afya uzazi.
Na lengo letu kubwa ni kuwapatia mafunzo na mafundisho ya afya na yale ya empowerment na yale pia ambayo inawawezesha ili wafanye uamuzi bora. Lengo la masomo hayo mwishowe ni kwamba wasichana hawa walee watoto vyema, watoto wawe na afya na wachague kurudi shuleni.
As you realize, Kabuchai Sub-County has got a very high teenage pregnancy rate, na kupitia kwa Karibuni Kenya wameweza kutusupport. Tumeweza kupatana na hawa wasichana ambao walipata ujauzito na wakawa wamepoteza ile motivation ama dhamira yao kwamba wanaweza endelea na masomo. Tumeweza kupitia kwa Karibuni Kenya kutangamana nao, tumewafunza masuala ya kiafya, uzazi, jinsi ya ku abstain from pregnancy.
Kwa hivyo tunashukuru kazi ambayo Karibuni Kenya inafanya, na pia tunaomba wahisani wengi ambao wanaweza kuja on board waweze kutusaidia, kwa sababu mara kwa mara unapata badala ya namba kurudi chini, namba inaongezeka. Na pia tukae tukijua kuwa mwaka huu ni mwaka wa circumcision huku Bungoma, na tunajua pia kutakuwa na changamoto.
Baadhi ya wasichana waliofaidika na mafunzo ya uzazi na kuchukua hatua ya kurejea shuleni kupitia ufadhili huo wameelezea furaha yao huku wakiwa na matumaini ya mwanga zaidi katika maisha yao.
We can now go back to school. At least we can know our future and we can best it. It empowers girls and it helps girls to know themselves. Girls can now stand for themselves.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Tukisalia kaunti ya Bungoma, wakazi wa eneo bunge la Tongaren pamoja na viongozi wa taasisi za elimu wameshauriwa kuwa makini msimu huu wa mvua kubwa, ikibainika kuwa shule nyingi zina miundo msingi duni, hasa vyoo vinavyoweza kuwa hatari kwa watumizi wake. Anaarifu Agri Otindo.
Ni wito wake mbunge wa Tongaren Dr. John Chikati aliyekuwa akizungumza katika shule ya sekondari kuu ya wavulana ya Bishop Philip Anyolo Kakamwe eneo bunge hilo, alipokuwa akizindua vyoo 10 vilivyojengwa kupitia ufadhili wa hazina ya ustawishaji eneo bunge hilo, kando na kuwasilisha basari katika shule hiyo pamoja na shule za Milele, Makololwe na Binyenya.
Mimi nataka kuuliza principals wote wawe alert na wasome signals za mvua na waangalie mambo ya maji ili tusije tukawa na shida ya choo kupomoka na emergencies katika machoo. Na kwa hivyo all schools, primary and secondary schools, Please inspect the status of your toilets. Work with Francis, the public works officer in CDF, aje angalie machoo zenu in advance, ili kama kurekebisha inatakana tuanze kurekebisha so that we avoid any emergency ambayo inaweza leta watoto wetu kwa shida. Number two, as the rains start, the long rains are about to start, wala ambao wanaishi kwa mito, karibu na mito hasa River Nzoia kuanzia kule Mabati Tatu kule juu Lunao, and then upande wa Mabusi, lower parts of Mabusi.
Licha ya kubainika kwa wanafunzi wengi bado wanasusia kufika shuleni, mkuu wa shule ya sekondari kuu ya Milele Mike Wanyonyi amewataka wadau wote wa elimu kushirikiana ili kuhakikisha wanafunzi wote wanapata elimu.
Chronic absenteeism. That is the main problem. Just as if you can look around here today, they are not all of them here. But that is what I want to appeal to you parents. Please assist us so that we can kill this problem of absenteeism.
Hulka hii ya kususia kufika shuleni imeonekana kumkera mbunge Dkt. Chikati, akisema kamwe hatakubali hulka hiyo kuendelea anapoendeleza juhudi za kuimarisha elimu katika eneo bunge hilo.
Hii shule, it is the leading school in the entire Tongaren in terms of absenteeism. Mtoto ana register, hata wakati ambaye anaenda kwa mtihani anatafutwa tu ndiye akuja afanye mtihani. If you don't want to kusoma, why should you come to Milele? Kwenda kwa shule yenye hawataki kusoma, hizo shule ziko huko Bumula, Sirisia huko chini, hawataki kusoma, kwenda huko. Don't come here.
Nikiwa shule ya sekondari kuu ya Makololo, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, nikiripotia runinga ya West TV, naitwa Tindo Agri.
West TV, tazama ilivyo.
Revisha ushinde. Open and save in your KCB Goal Savings Account and win. 50K ya holiday inaweza drop instantly. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Khurakho mumakhono ka Yesu nga Skiza tune yowo, mina *811*156#. Mina *811*156#.
West TV, tazama ilivyo.
Tuangazie kapu la uchumi. Msimu wa upanzi ukiendelea katika maeneo mbalimbali nchini, wito umetolewa kwa serikali kuweka mikakati ya kuwalinda wakulima dhidi ya walaghai wanaowauzia pembejeo ghashi. Taarifa hii ameandaa mwanahabari wetu Joseph Amunya Otieno.
Ama
Akizungumza kwenye hafla ya kupeana mbolea kwa wanachama wa kikundi cha kijamii kinachoshughulikia maslahi ya wanachama wake cha Sendi Maluvi katika wadi ya Mautuma eneo bunge la Lugari, mwenyekiti wa kikundi hicho Alfred Lumbasi anadai ili kuhakikisha usalama wa chakula nchini, serikali inapaswa kukabili tatizo la pembejeo ghashi.
Sisi leo hii tumepeana mbolea, lakini nataka niulize serikali ikaweze kutuzuilia, kuzuia watu ambao wanatuletea mbegu ambazo sio halali, kwa sababu mwaka jana tulipata mbegu ambazo zilikuwa fake, watu wakakuja wakapanda chakula na haikufanyika. Lakini leo hii nataka niulize serikali Ya kwamba tumepeana mbolea ambayo tumeitoa kwa Cereal Board ambayo ni mbolea mzuri, na nyinyi serikali hakikisheni ya kwamba hii mbegu ambayo tunaipata ni nzuri kabisa.
Mbali na haya, Bwana Lumbasi anaitaka serikali kutenga hazina maalum itakayowawezesha wakulima kuchukua mikopo ya kilimo bila riba ili kuimarisha shughuli zao za kilimo.
Sisi kama welfare tu, welfare kidogo tu tumejikaza, tumenunua mbolea tunapatia wakulima. Nataka niulize, kwa nini mbona isiwezekane? Si leo hii tusikia kwamba wanasaidia watu pesa pasipo kukua hata na mambo hiyo ya faida kubwa, hiyo interest kubwa, ili kusudi tusaidiane pamoja tuondoe umaskini, si ni kweli?
Ni hafla iliyoshuhudia wanachama 170 wakipokea mbolea ya upanzi, huku wakazi wakihimizwa kujiunga katika vikundi vya kijamii vilivyosajiliwa.
Leo hii tumepatia watu members 170 mifuko ya kilo 50 50. Huu ni mpango ambao welfare ilijipanga baada ya kupata pesa kutoka kwa matents ambazo wanakodisha, kupata pesa kutoka kwa viti ambazo wanakodisha. Tuko mpaka na mashini ya kuteremsha mwili. Tumesanya pesa kwa mwaka mzima, tumeweka pamoja, tukasema hii pesa round hii mradi ambao tutaufanya ni kupatia wanachama zawadi. That's why tumekuja na mradi wa kuwapatia mbolea. Lakini ndani ya hiyo mbolea ambayo tumepeana leo hii, nataka nishukuru mjumbe wa Lugari ambaye ni Mheshimiwa Nabii Nabwera, akaweza kutusupport pia naye. Ndiposa tukaweza kufaulu kuleta hiyo mbolea, na nataka nishukuru sana.
Si msaada tu ya vifaa peke yake, tunahitaji msaada wa maendeleo kwa elimu, kwa ukulima, ndiposa watu wetu wapate chakula, wanafunzi wetu wasome vizuri.
Mimi ni mmoja wa wale ambao wamefaidika ama tumenufaika kwa siku ya leo kwa kupata mbolea. Kwa hivyo himizo langu tu ni kwa wanajamii, haswa community ya Mautuma hapa, tujiunge pamoja. Wengi wenye wako nje nadhani leo wamejionea umuhimu wa kuwa pamoja, kila mtu amepata mbolea. Kwa hivyo sekta ya kilimo huko wameturahisishia kazi.
Joseph Amunyotieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.
Kwa taarifa ya Joseph Amunyo Otieno, ananiarifu mwelekezi kwamba tunahitimisha taarifa zetu za West TV jioni, ila kabla ya kuweza kuhitimisha taarifa zetu tukukumbushe kuhusu taarifa ya hivi punde toka chumba cha habari kwamba mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo amefariki papo hapo baada ya kuhusika kwenye ajali katika eneo la Malaha Junction kwenye barabara kuu ya Webuye kuelekea Kitale baada ya pikipiki yake kugongwa na lori lililokuwa linakwepa tingatinga ya kubeba miwa. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, wanadai tingatinga hilo lilikuwa limebeba miwa kutoka soko la Malaha likiingia barabara bila dereva kuangalia ama kuwa makini, huku lori lililokuwa linatokea Webuye likikwepa tingatinga hiyo na kisha kugonga mhudumu wa bodaboda na kuigonga pikipiki yake, ambapo alikuwa amebeba abiria aliyekanyagwa na lori hilo na kuaga dunia papo hapo. Wakazi wanazidi kulalamikia hali ya barabara hiyo ikiwa ni kwa sababu ya visa vya ajali vinavyoendelea kutokea mara kwa mara katika eneo hilo. Ni taarifa inafuatiliwa na mwanahabari wetu Edwin Sasaka. Tutakuwa napokea taarifa hiyo kwa kina kwenye taarifa zetu za mapema asubuhi. Mtazamaji, tunasema asante kwa wote ambao wamefanikisha taarifa zetu za Ijumaa ya leo, ikiwa ni tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2026. Tunasema asante kwa wanahabari wenza nyanjani, wahariri wetu na wote ambao wamefanikisha taarifa, akiwemo wewe mtazamaji kwa kufuatilia. Yupo Robinson Kalama akiwa mjini Kitale na familia, Papa Chris Nyongesa akiwa Mayuge kule Kakamega, asante. Mlongo Elisha anasema Masunzu Village Mautuma tumekuwa tunafuatilia. Honya Mark pia amekuwa anafuatilia taarifa za West TV jioni akiwa Lukume. Daniel Changole anasema Buhakunga Kabras tumekuwa tunafuatilia taarifa. Yupo Eliud Wanyonyi anasema nimekuwa natazama nikiwa hapa St Joseph Matoi. Yuko Suzy Otuoma anasema West TV jioni nimekuwa naifuatilia nikiwa maeneo ya Chiliva Lukume. Alafu Ahonya Mark, tayari ujumbe wako nishaupata. Ni wengi tu ambao wametuma jumbe, manake wamekuwa nafuatilia taarifa zetu moja kwa moja na vile vile kwenye YouTube channel yetu ya West TV Live. Kwa niaba ya wote, mimi Winnie Wanyonyi, mfasiri wa lugha ya ishara Mary Sifuna na mwelekezi wetu Hiran Mgaisi, tunasema asante, tunakutakia usiku mwema.
Jioni imeletwa kwako na KCB. Fungua KCB Gold Savings Account na uweke akiba ushinde.